Mimi naamini Simba inakwenda nusu finali.
Simba
Inakwenda nusu finali, inakwenda. Mimi binafsi.
unaamini anatoboa?
Yani 100% Simba anashinda mchezo. Yani akitokea anapoteza itakuwa tutamlaumu yeye. Yani tutakuja hapa kuzungumza mwalimu na wachezaji wake. Hawana sababu yoyote kwa Al Masry ile ambayo nimeiangalia. Ubora wa Simba ni zaidi ya ubora wa Al Masry hata kama wapo kwa ligi ya Egypt.
Kwa unaweza kusema kama Al Masry pia walibahatisha ule mchezo kumfunga.
Yaani ndio nikasemaje, ni makosa ya klabu ya ndio nikwambia, ni uzembe wa wachezaji, level quality yao wenyewe waliamua na mwalimu wao na mbinu zao. Ukichukua vile ambavyo wamecheza Al Masry siku ile ukawatani vile vile wakaja uwanja wa Benjamin Mkapa wanakula hata saba. Kwa vile walivyocheza. Yaani walivyocheza vile vile watakula hata saba.
Kwa unaamini kabisa akicheza vile watakula saba.
Yaani definitely hata saba wanakula. Mechi ambayo Simba walifungwa kwa uzembe, lakini Simba ana quality bora kuliko Al Masry ya kupata matokeo. Hata kama Simba angefunga magoli matatu kwenye ile mchezo, bado ni kwa Simba anaipa credit kuweza kushinda. Atamwanzisha Mukwala au atawatumia wote wawili, kwa sababu ni mechi ambayo naamini kwamba wao watalazimika wakati mwingi kuwa kwenye eneo la mwisho la timu pinzani.
Hii ni Like Media. Wanakuambia kijana au mtoto mwenye akili, mwenye hekima, mwenye busara anapokuwa na washikaji zake, hasa pale ambapo kitu chochote cha kuchekesha kinahusisha wazazi wake au watu ambao wana umuhimu kwenye maisha yake, akicheka manake huyo ni mpumbavu namba moja kabisa, kwa sababu kinagusa maisha yake na kinaenda kwa maana kudharaulisha kile kitu ambacho kinawahusu watu muhimu sana kwenye maisha yao. Tuwaheshimu sana wazazi na tusiruhusu hata punje ya kuwadhalilisha, kuwadharau na kuona ni watu ambao wanastahili kuchekwa. Hata kama ana viraka bado itabidi umheshimu kama mzazi, hutaki kumcheka. Mimi naitwa Lugano Israel. Karibu sana, niko hapa kuweza kuzungumza mambo mengi ya kimichezo na niko na Dominic Salamba. Tuna mambo mengi ya kuzungumza. Unapokutana na malegend lazima kuna vitu ambavyo utavipata kutoka kwake. Kikubwa sana ni kuelekea katika mchezo dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao watakuwepo nyumbani mara baada ya kupoteza mchezo ugenini goli 2-0. Kwa uzito wa timu ya Al Masry, ye Simba anaweza kuja na comeback? Hilo ni swali ambalo kila mmoja anajiuliza. Matokeo uwanjani. Tukirudia game ambayo imepita ilikuwaje? Dominic Salamba, heshima yako.
Mimi niko vizuri ndugu yangu.
Nashukuru kwa mara nyingine tena kupata nafasi ya kuzungumza hasa kuelekea kwenye game kubwa sana na game ambayo itakuwa na tension kubwa. Simba ni miongoni mwa timu kubwa sana Afrika kwa sasa hivi na heshima kubwa sana kutokana na jinsi ambavyo siku za hivi karibuni imejiwekea heshima kubwa. Kufungwa na timu ya Al Masry kutoka pale nchini Misri ambayo katika msimamo wa ligi ya Misri imejiwekea kama ukomo wa kuishia namba 4 tu. Inakupa tafsiri gani?
Kwanza nafikiri binafsi tafsiri ya kwanza ni kwamba bado Simba hawajafikia kwenye level ya kuweza kucheza nusu finali, ingawaje inaweza ikatokea. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia mchezo wa Al Masry ni mchezo ambao Simba hakustahili kupoteza kabisa kabisa. Ukiangalia kwa ubora ambao Simba yuko nao, ukiangalia na Al Masry ni mechi ambayo Simba alikuwa anatakiwa apate matokeo pengine ya home and away, lakini katika mazingira ya kushangaza Simba anakwenda ana concede magoli mawili ambayo ukiangalia kwa haraka haraka, kuna mimi kwa upande wangu Dominic Salamba, kuna makosa ya mwalimu, lakini pia kuna makosa ya kimfumo, lakini pia kuna makosa ya mmoja mmoja ndio alipelekea Simba akapoteza kwa magoli 2-0 katika mechi ya ugenini.
Kupoteza huko, watu wanazungumza tu kwenye kupoteza. Sawa, ni kijana ambaye labda akatafuta sana maisha huku na kule, kila mmoja anaona huyu kijana jitihada sana, lakini mwisho wa siku hajafanikiwa kuwa tajiri. Inaruhusiwa kumhukumu kwamba astahili kuwa tajiri au yaani ni kitu gani unaweza kukizungumza kwa mtu kama Simba? Unaweza kaona inaonekana kama alicheza vizuri sana Simba, lakini ni bahati tu walikosa. Unaweza ukazungumza hicho kitu?
Hapana, sio bahati. Mpira wa miguu maana yake kucheza vizuri ni kupata matokeo. Na hizo kauli mimi nimekuwa siziishi. Unasemaje timu icheza vizuri alafu mpate magoli mawili kwa sifuri? Mpira wa miguu ni matokeo. Yaani aucheza vizuri na aliyeshinda.
Kwa hiyo neno bahati kwenye mpira wa miguu kwako halipo.
Mimi kwangu hapana. Nafikiri bahati kwa anayejua na anayefanya vizuri. Kwa sababu ukiniambia kwamba nimeona watu wakitoa comments kwamba wamecheza vizuri sana, tena mpaka mtu anaweka neno vizuri sana. Sasa wanacheza vizuri sana wanafunga magoli 2-0. Unaelewa? Lakini pia unaweza ukawa umetoa mfano wako kwa kijana na pengine ukatamani, je, unawezekana mtu akawa Amejitahidi. Ukiangalia Simba wanaingia robo fainali, nafikiri itakuwa ni ya sita, lakini bahati kwa nusu fainali, lakini sio hawana bahati. Ni kwamba kosa qualities za kuwapeleka nusu fainali, simple like that. Hawana quality. Ni kila mwaka wanasajili katika level ile, wakifikia kwa level fulani uishie hapo. Yaani kwa level unaishia. Inaweza ikaja kutokea whether ni mwaka huu au mwakani, kwa level hii ambayo wanayo wakafika nusu fainali, wakafika fainali au wakachukua ubingwa, lakini haitakuwa kutokana na ubora walionao, itakuwa tu ni flop kama flop zingine ambazo zimetokea. Kwa hiyo nikiangalia naona kama bado hawajawa na kikosi ambacho tunaweza kusema yes, sasa hapa hii timu ikishindwa kufika nusu fainali tuihukumu. Leo hii Simba akitolewa utalaumu kwa kipi?
Ukiangalia mchezo uliopita Salamba, unaona ni Simba ambayo Al Masry walikuwa wanatafuta mpira kwa tochi, lakini kwenye kumalizia mpira ndio ilikuwa shida. Kwa hiyo unaweza ukazungumza kwamba sehemu ya ushambuliaji ndio tatizo, lakini Simba ni nzuri, ila eneo fulani sio, haiwezi kuwa Simba yote bila shaka.
Yani approach, yani ule mpira unabadilika sana. Mtu anaweza kama kuachia mpira. Kuna mechi moja nakumbuka ilikuwa ni ya Brazil na Tanzania. Wakati Brazil kombe la dunia mwaka 2010 walikuja Brazil hapa Tanzania wakacheza na Taifa Stars.
2010 wakati wanaelekea Afrika Kusini kwenye kombe la dunia
Tupiga pasi nyingi sana, tulifungwa ngapi?
5-1.
Unanielewa sijui? Kwamba hiyo ni approach. Mtu anaweza kuamua tu, wewe cheza mpira katika eneo lako, piga pasi nyingi, mimi nitakufunga. Hiyo pia ni approach. Au mwingine akaamua kucheza mpira na akakufunga. Mwingine akaamua kucheza kwa counter attack. Wewe unacheza anafunga. Kumbuka mechi ya Yanga na nafikiri na MC Alger ya kwanza ya kule Algeria. Yanga walipiga pasi nyingi sana, matokeo yalikuwa jamaa wakija wanaweka wanarudi. Wanakaba mbili, ndio mpira wa Kiarabu, wanaweka wanarudi. Kwa sababu anakuruhusu ucheze kwenye maeneo ambayo hayana madhara, maeneo ambayo hayana madhara. Yeye akija na kimbia mbili kipigo imeingia.
Kumwachia space na kuumiza.
Anakuumiza. Kwa hiyo wewe baki tu tulikuwa tuna si nani umiliki wa mpira asilimia 78. Si nini hivi, mashuti ya lenga lango hivi, jumla matokeo ngapi ngapi, 3-0 ameshafungwa. Kwa hiyo cha msingi hizi mechi sio mechi za kucheza, ni mechi za kutafuta matokeo. Simba alikuwa anaweza akaenda kule akashikilia bomba akatoka bila bila, akaja hapa anashinda 1-1 bila, si yuko nusu finali? Sawa. Sasa nafikiri wao walienda na two notion, tukacheze tuonyeshe watu kwamba tunaweza kucheza, lakini kikubwa ni matokeo. Yaani uwezo kusema kwamba tulipiga pasi 6800 sawa, ambazo tulifanya tuishie robo finali, hata kusaidia. Iangalia mechi ile ya Yanga na juzi na msaji hata ya Mauriano. Yanga alifanya kila kitu, walipata matokeo, lakini siku leo tunazungumza msaji iko robo finali.
Lima la Mkapa.
Kwa hiyo nafikiri kwamba ni approach, lakini pia unaponiambia kwamba walicheza vizuri sana na eneo la mwisho walikuwa wanashindwa kumalizia, maana yake hawana ubora katika eneo ambalo inatakiwa ndio liende kuamua. Unajua hizi mechi za kimataifa ni mechi ambazo tofauti na hizi za kwetu. Huku kwetu kwenye ligi yetu walinzi wa timu upinzani wanaweza wakafanya makosa 15. Kwa hiyo utapata hata mawili kuweza kufunga. Kule kupata makosa open chance ni ngumu. Kwa hiyo lazima uwe na watu ambao wana uwezo mkubwa wa kuweza kutumia even half mistake waweze convert. Na ndio maana leo hii mimi sitegemei Simba wanamsajili Cheziawa, wanamchukua sijui Mutale, wanamchukua sijui Mukwala kwa ajili ya Mpanzu, kwa ajili ya kucheza na Dodoma Jiji. Sawa, Simba anaweza akachukua bingwa kwa Cheziawa ndani hawa. Akawania ubingwa wa ligi akafanikiwa. Lakini unachukua wakina Mpanzu nani mtu mpaka ametoka nje sijui Belgium anakuja lengo ni kule kwa michuano ya kimataifa. Kwa hiyo lazima waweze kudeliver. Unamchukua Ateba sio aje kufunga kosti. Unamchukua Ateba akupeleke nusu finali, akupeleke finali. Sasa kama naye akifika anashindwa kudeliver, maana yake hiyo quality yake haifikii kule.
Manake amefeli
Amefeli. Ndio jambo la msingi la kuzungumza. Sasa panakuwa sasa hapana tofauti kati yake na masaka wengine wa ndani ambao tuko nao ambao ni wazawa.
ila Chasambi.
Hakuna tofauti yote sasa. Kama wote wanakuwa ni kitu kile kile. Lazima pawe pana tofauti, na ndio maana ukiangalia wale wana gharama kubwa kuweza kuwa contain. Kwa hiyo nafikiri kwamba ni kubwa ni kwamba issue ni quality. Haya mengine tunakuwa tunayatengeneza tu kwa maana tu kutaka kutengeneza ndio zile zile. Watu wanapenda tu kusikia maneno mazuri, wanapenda kusikia sifa, wanapenda kutiwa moyo hata katika maeneo ambayo hayastahili kuweza kutiwa moyo. Simba hakudeserve kupoteza ule mchezo. Ni makosa ambayo ameyafanya ndio ule mchezo.
Lakini kwa mchezaji mmoja mmoja tuliona jinsi ambavyo watu wanaweza kumzungumzia mtu kama Mpanzu, Kibu Dennis, ni kama walionyesha kama soko lao limekuwa kubwa sana, lakini bila kuwa na matokeo yoyote.
Walifunga magoli mangapi?
Uwezo wa dribbling, uwezo wa kupambana kuwapa shida sana
Kwa siku matokeo yalikuwa ni nini?
Hebu twende kwenye mtazamo tu wa wachezaji wenyewe.
Ndio nakwambia, yaani ndio nikasemaje?
Walikuwa wamekosa kitu gani ambacho kilishindikana kwao?
Yaani unapomchukua Mpanzu, unamchukua aje kufanya dribbling, aje kufanya kitu gani? Aje kupiga chenga, aje kukimbia na mpira, au aje kuisaidia timu kupata matokeo? The same to Kibu na mtu mwingine, Pacome sijui na nani. Unawachukua watu waje kukupatia matokeo, result, ili uweze kusogea. Sasa kama unamchukua anakimbia na mpira, anapiga chenga nyingi, anasumbua walinzi mpaka watu wapata kadi za njano, alafu mwisho wa siku unafungwa, haina impact. Yaani impact yake ni nini? Lengo ya kujitimia. Ye leo tungemzungumzia pa Mpanzu au tumzungumzie Kibu Dennis, Simba anaongoza magoli 3-0. Mpanzu akiwa amefunga moja, ameassist 2, ameangushwa kwenye box, imetoka penalty, Kibu Dennis kafunga. Hapo ndo tunaanza kumzungumzia mchezaji. Sasa tuzungumzie yeye alipiga pasi 26. So what?
Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba Simba sasa kutoka hapo, ukiachana na viwango ambavyo wako navyo Kibu Denis, Mpanzu, ni kitu gani ambacho kilikosekana kwao kupata matokeo licha ya kwamba wao walicheza vizuri katika maeneo tofauti? Ni kitu gani? Ni ubinafsi au ni muunganiko wa timu nzima au ni kitu gani ambacho kilikuwa kimekosekana? Kwa sababu lazima kuna shida ambayo ndio Simba waitatue kwanza,
Ya kwanza quality. Ya pili mbinu. Kwa maana mimi mpaka leo hii ni miongoni mwa watu ambao bado naendelea kumfanyia assessment Mwalimu Fadlu binafsi. Binafsi, yani bado
kwamba bado hatoshi,
siwezi kusema hatoshi, pengine ni muda, pressure ya mechi, lakini bado sijamreti kwamba sasa yani nikakwamba ya huyu ni kocha wa viwango binafsi, wa viwango hivyo. Nafikiri bado kuna kitu sijakiona. Ukiangalia Simba toka amekaa nayo, nafikiri sasa unakwenda mwaka kama utajumlisha muda aliokuja na mpaka sasa anakwenda kama kwenye mwaka kama sikosei, lakini bado uoni Simba ikiwa ina uniform style of play.
inakaribia mwaka.
Yaani uoni kwamba hii timu sasa inashambuliaje, uoni partnership, muunganiko kwenye sehemu ya ushambuliaji, uoni. Tuliona hapa juzi kati tu, sio kwa baya watu hawapendi tufanye comparison. Kumbuka wakati amekuja Mwalimu Gamondi, Yanga uliona, amekuja Mwalimu Sidi ghafla akaja kumuunganisha Azizi na Dube, within no time ukaona tayari kuna partnership ambayo ukaanza kuiona, yani akaanza kuwatumia watu wawili na ukaanza kuona matokeo yanatokea. Muona amekuja Mwalimu Hamdi nayo, ukiangalia Yanga sasa unaweza ukakaa ukagundua Yanga wanacheza hii falsafa yao, magoli yao yanatokea hapa. Yaani unaona within no time, yaani unaona kwamba Yanga style yao wanacheza hivi, magoli yanafungwa hivi. Kwa upande wa Simba mpaka sasa bado haijaonekana.
Unataka kumzungumzia mwalimu wakati hapo mzungumzia quality ya wachezaji. Huoni kama mwalimu utakuwa unamhukumu? Quality za Simba umesema ziko chini, na mwalimu atakuwaje na timu bora sana wakati quality ya wachezaji ni ndogo?
So chini.
Pengine itakiwa kuwa na quality labda kama ya Yanga, na angeonyesha vitu kama wanavyosema Yanga wana quality kubwa,
Yaani kwa nini nazungumzia mwalimu? Kwanza wakati mwingine lazima uweze kuandaa mbinu kulingana na kundi ulilonalo. Yaani uwezi ukataka timu icheze kama Barcelona wakati una wachezaji wa level wa Leicester City. Kwa hiyo ukiwa na watu wa level wa Leicester City alafu unakutana na Barcelona, lazima utafute approach. Ndio kwamba kuna wakati inatakiwa kubali kukaa nyuma, kuna wakati inabidi upishane, kuna wakati ushambulie kushtukiza, sababu unafanya assessment kwamba ninakutana na timu gani. Tutakushangaa leo uingie na mbinu, leo kuna mechi ya Simba pengine labda na JKT Ruvu, natoa mfano sio kwa ubaya, alafu unaambia kwamba Simba ame opt kukaa nyuma. Tutakushangaa kwa sababu kwa level ya ubora wa Simba ni bora mara mbili ya JKT Ruvu kwa maana ya mtu mmoja mmoja. Hasa kwa nini unakaa nyuma? Kwa hiyo approach inategemeana na mtu nayo kutana nayo. Mimi nitegemea kwa ile mechi ya away sikuona kwa sababu Simba wana weakness kwenye eneo la ulinzi na wamekuwa wakifungwa mara nyingi kwenye counter attack. Angalia mechi ya Azam, mechi nyingi ambazo wana concede, mechi ambazo wanapokwenda kushambulia wanapoteza shape yao ya ulinzi, inakuwa ina watu wachache nyuma, na kwa sababu ukiangalia viungo wao wa ulinzi wote sio aggressive, hawana kasi. Mwangalie Yusuf Kagoma ambaye sasa amekuwa akimtumia, mwangalie Ngoma, ni mtu ambaye anapenda kucheza kwenye eneo dogo, ana accuracy lakini haiko sharp kutokana na age yake ilivyoweza kusogea. Ukiangalia aina ya walinzi wao sio walinzi ambao wana kasi sana. Kidogo Chemaloni alikuwa anakimbia, lakini na yeye pia ni mzito kwenye kutani.
na wai matukio.
Kwa hiyo wanapokwenda kushambulia wakinyang'anywa mpira wana chagepo kubwa sana na wanakwenda kutengeneza mazingira ya one against one. Kama umfuatilie sana Ona mechi ambayo ilitibua na Azam, ile sare ya Azam, utakumbuka ile kina pesa 2-2 nafikiri. Kaangalia mechi nyingi ambazo wanakwenda wanafungwa ni baada ya wao kwenda kushambulia, wanaacha mianya fulani. Kwa hiyo hiyo ni weakness ambayo amekuwa nayo kwa muda mrefu, kwa sababu inaanzia kwenye sehemu ya katikati. Lakini pia hata eneo la ushambuliaji, wachezaji wao wengi ambao wako nao sio wazuri wa kuweza kutrace mipira. Ni wazuri wa kuweza kushambulia tu, lakini waoni kwenye kushinda timu.
Na kuwashambulia na kuwa
Yaani wao wanahama kwa mfumo. Sasa ukiangalia timu kama hii, manake ilimlazimu atafute namna nyingine ya kuweza kutengeneza uwiano baina ya kushambulia na kushambulia, na hasa ukizingatia kwamba upo katika mechi ya away ambayo mwenyeji atakuwa anahitaji matokeo zaidi kuliko wewe, kwa sababu kama saa Al Masry akufungi kwake, akakufungia wapi? Kwa kama kuna sehemu ambayo anatumia nguvu kubwa kuweza kupush ni kwake, kwa lazima uwe na uwezo mkubwa kuweza kuona ni kuabsorb ile pressure kwamba hao watakuja sana. Kwa hiyo wakati mwingi wanapokuja, sisi tuwe tuna watu wa kutosha nyuma ili tuweze kuwazuia mianya wasiweze kuiona, ili kwa sababu hata kama tukikusidi goli moja au tukaenda sare, bado tunakuwa tuna advantage. Kuna mechi ya marudiano ambayo na wao pia itawalazimu wakae nyuma. Wewe ngoja Masri afike hapa, atakachokifanya yeye ndio ninachokuambia hiki. Hawezi kuja kubishana na Simba.
hata mechi iliyopita kupishana na Simba, hata mechi iliyopita
Na ila alikuwa anaenda, walipishana, alikuwa anaenda. Sasa ukiangalia Simba alipata mazingira mengi wana against one. Al Masry walikuwa wanaenda mbele wengi, wakishambuliwa unakuta mtu kama Kibu au kama Mpanzu alikuwa anakimbia na mpira karibia mita 4. Tafsiri nini? Kwamba hivi timu ilikuwa iko open. Yaani Mpanzu alikuwa anakimbia na mpira karibia 4 meters peke yake, au Kibu Dennis. Wale jamaa walikuwa wako open, maana yake waliamua kujifungua, kujichana, wakiamua kushambulia, ingawa walikuwa wanakosa uwiano. Yaani timu yote ilikuwa ina balance. Kwa sababu ukiangalia hata upande wa fitness yao nafikiri sijui ikoje, yani watu ambao mimi binafsi nafikiri ni timu ya kawaida sana. Kwa hiyo nafikiri approach ambayo aliingia nayo ndiyo ilimwadhibu, kwa sababu akugundua kwamba alikuwa na madhaifu kwenye sehemu ya ulinzi.
kama ambavyo umesema, kama Al Masry walikuwa nyumbani kwao ambako tegemea kwamba wangeweza kujiachia zaidi na kwenda kushambulia, pengine Simba ndo walionekana wako nyumbani kwa aina fulani katika ule mchezo. Sasa watakapokuja kwenye dimba la Mkapa na wao wakiwa tayari wana manufaa ya pointi 3, goli 2 ziko mkononi mwao, ni lazima atakuwa amekaa low block, si ndio? Watakaa chini. Simba kwa kikosi ambacho umekiona kwa mechi ambayo imepita, uliona walipata ugumu sana kupenya, ingaje hata Al Masry nao walikuwa wanataka kwenda kufunga. Wakati huu ambapo wao hawatahitaji tena kwenda kufunga zaidi ya kuzuia, kwa sababu wana faida ya goli 2. Unafikiri Simba watapata urahisi wa kupenya kwenye ngome na kupata hayo magoli ambayo anazungumza matatu?
Na ndio maana watu wengi unajua wamekuwa wakizungumza sana, yani wanai tafsiri Al Masry kwa kuangalia mechi iliyopita na kusahau kwamba ile mission ya mechi ya kwanza ni tofauti na mechi ya pili. Wengi yaani ukichukua vile ambavyo wamecheza Al Masry siku ile ukawatani vile vile, wakaja uwanja wa Benjamin Mkapa wanakula hata 7 kwa vile walivyocheza. Yaani walicheza vile vile watakula hata 7.
Unaamini kabisa akicheza vile watakula 7
Yaani definitely hata 7 wanakula. Lakini hofu yangu ni kwamba wanaweza wakaja tofauti. Hasa wakija tofauti, je, Simba naye atakuwa na mpango wa tofauti? Ndio ninachokifikiria mimi. Yaani kama wakija vile, no doubt Simba anavuka mapema tu, yaani mpaka half time na goli zake 3. Lakini je, watakuja na ile? Na kama hawatakuja na ule mpango, Simba atakuwa na plani nyingine ya kuweza kuwafungua, ku unlock zile njia ambazo watakuja kuzifunga. Hilo ndo la kuliangalia kubwa. Kwa hiyo huu mchezo wa pili tunashindwa kudefine kwa sababu pengine wanaweza wakaja na approach. Ujue wenzetu hao wana faida moja tofauti na sisi. Ukiangalia wachezaji wao wengi sana ambao hawana vipaji vikubwa sana, lakini wamepitia katika mazingira sahihi ya mipira. Ndio wakati mwingine wanakuwa wanatufunga kutokana na zile basic tu za kimpira. Unaona mtu anakaa anafunga magoli, unaweza ukayaona rahisi, lakini kama hauna hizo basic kupitia kwenye ile, yani kwenye ile misingi ya mpira, unaweza usifanikiwe. Kwa hiyo kuna wakati wanakuwa ni wazuri wa kucheza kwenye maelekezo na kubana space. Ulikuwa ukiangalia ile mechi ile Yanga na Msalja, ni kama Yanga watafunga sasa hivi, watafunga sasa hivi. Yaani wanakaa Yanga wanafunga sasa hivi, wanafunga sasa hivi, wanafunga mpaka mpira unaisha.
mpaka mpira unaisha,
Unaona kwa ile mechi hata kama ingechezwa siku nyingine ya pili, Yanga asingepata bao. Sababu ile hapo ambayo waliingia nayo, jamaa waliweza kuicontain na wakaifanyia kazi vizuri. Kwamba waache tu wacheze kwenye eneo, wakifika eneo fulani wanaokota mpira wanaondoka.
na walikosa plani kabisa.
Kabisa, yaani Yanga walikosa, unakuja na Pacome, ola. Unakuja dakika zinasongea tu, pressure inaongezeka. Kwa hiyo wenzetu wana huo uwezo wa kuweza kuhumiliate hali fulani kutokana na mazingira ambayo wamekulia. Kwa hiyo mimi ndio hofu yangu. Je, tutakuwa tuna alternative way Kama watakuja na njia mbadala ya kuweza kuwafungua na kuweza kupata magoli matatu. Hiyo ndio swali langu mimi.
Mpanzu, Kibu, Ateba katikati. Ateba alionekana kuwa mzito sana, kushindwa kuwa na miguu yake inashindwa kuwa na maamuzi, na sio mara ya kwanza tunaona kuna uzito fulani wa kuamua kwa Ateba, hasa anapokuwa na mpira, pengine wakati apige au atoe pasi, anakuwa na kigugumizi. Kwa namna ambavyo unaweza kuona kuna haja ya kumwanzisha Ateba kwenye huo mchezo au aanzie kwenye mbao, au anaweza kaanza mwalimu na mfumo wa washambuliaji wawili, wakati Ateba anacheza anatumia mabavu yake, Steven Mukwala naye pale anawakimbiza upande mwingine. Kwa ushauri wako, umesema una shida sana na approach ya mwalimu. Inawezekana anatakiwa abadilishe mentality yake ya kutumia striker mmoja, anaweza akatumia mastriker wawili.
Kwa hiyo nafikiri kwa mechi ya away ilikuwa sahihi kumtumia Ateba kuliko Mukwala. Kwa nini? Na mimi nilimunga mkono ingawa wengi hawakuweza kugundua hiyo kitu. Kwa nini? Kwa sababu ni mechi ambayo wakati mwingine ilikuwa inakutaka ukimbie zaidi. Yaani kuna wakati itakulazimu ukimbie sana kutafuta mpira kwa sababu upo kwenye pressure. Na upo katika hali ya ugenini, hali ya hewa sio rafiki, baridi kali na vitu vingine hivyo. Kwa hiyo ilikuwa lazima utafute mtu ambaye anaweza kukimbia eneo kubwa hata kama atakuwa ana output nzuri kwenye eneo la mwisho. Na hiyo ndio kitu ambacho siku zote kimekuwa kimebaki Kibu Denis. Kibu Denis ukiangalia in terms of number huwezi kumtumia. Lakini anafanya role nyingi kiwanjani na kwenda kufanya timu iweze kuwa salama, na hasa ikiwa timu haina mpira. Kwa hiyo ilikuwa ni sahihi kumuingiza mtu ambaye mkiwa mmekosa kufunga atarudi kati kuja kutafuta mpira na kuja kuisaidia timu. Kwa hiyo ilikuwa ni njia nzuri ya kuweza kujilinda pia. Lakini katika mechi ambayo unakuja ukiwa hauna option kwamba ni lazima wewe sare ikusaidii, goli moja likusaidii, magoli mawili yakusaidii, unataka magoli matatu, nafikiri ni vizuri akamtumia Mukwala kwa sababu Mukwala sio mzuri kwenye kukaba, lakini mzuri kwenye matumizi ya nafasi na akimbie eneo kubwa, na ni mechi ambayo pengine Al Masry watakuwa na kaa nyuma watu wengi. Kwa hata kama atakana mtu ambaye atakuwa ni pocha, yani yakitokea makosa kidogo katika ile eneo la 18 aweze kuyatumia. Kwa hiyo nafikiri Mukwala atakuwa ni option nzuri zaidi kwenye mchezo huu. Naamini Simba watakuwa na push muda wote kwa sababu Al Masry hawatakubali au kuthubutu kuja kupishana na Simba. Watakachokifanya watakaa nyuma, mbele wataacha mtu mmoja wawili, shughuli iweze kumalizika.
Unafikiri kocha anaweza akaamua kumtumia kwa sababu mchezo uliopita ndio unaweza kumpa sura ya mchezo unaofuata? Mara nyingi utakuta mchezaji kama angekuwa amefunga mchezo uliopita, pengine mwalimu angeshawishika kwamba nilimtumia kama option, nikamtoa Ateba nikamuingiza Mukwala, aliingia akanifungia goli mbili au moja au alisaidia, lakini aliingia kwenye ule mchezo wa kusaidia chochote. Unafikiri mwalimu alikuwa atashawishika kwamba anaweza kufanya chochote, wakati mara nyingi anatumika sana ni Mukwala kuliko, ina maana hata mwalimu anamwamini anatumika sana Ateba. Inaonekana mwalimu anamwamini sana Ateba kuliko Mukwala.
Ile mechi kama nilivyokuambia ni mechi ambayo ilikuwa hata kama ukimuingiza pale, yani haikuwa type. Unajua kuna wakati unaingia na approach, alafu inafika hatua malengo yanakataa. Kwa hiyo unatumia hata ambacho ulikuwa hujakiplani kukitumia. Yaani unakwambia unajilipua. Unajua kuona siku mtu ana kashafunga mbili bila, anaamua kutoa viungo washambuliaji, anaingiza washambuliaji hata wanne. Kwamba tushafungwa basi nini kilichobakia? Ngoja na wewe akaingie tu akapambana kitakachopatikana, wala tupate goli moja la ugenini. Kwa hiyo ndio ambacho mwalimu alikifanya. Yaani baada ya kuona tayari nipo nyuma kwa magoli haya, ngoja nijaribu kupush walau naweza kupata kitu kwa mchezaji. Kwa hiyo wana zile plans zilikuwa zilishaharibika. Lakini katika mechi ambayo anakwenda kuanza fresh, nafikiri nani Mukwala ameprove katika mechi za ligi. Alifunga hat-trick, amekuwa na uwiano mzuri, lakini anapoingia anapata nafasi. Kwa hiyo naamini kwamba kwa uhitaji wa mchezo huo husika, mchezo ambao utakuwa na pressure kubwa, either atamwanzisha Mukwala au atawatumia wote wawili, kwa sababu ni mechi ambayo naamini kwamba wao watalazimika wakati mwingi kuwa kwenye eneo la mwisho la timu pinzani.
Yote katika yote, kuna vitu viwili ambavyo Simba anatakiwa kuvifanya. Cha kwanza ni kushinda mchezo na cha pili ni kushinda magoli mengi. Unaamini katika kipi? Simba ataenda kuvuka kuingia hatua nusu fainali kwa kushinda hizo goli tatu, zaidi ya goli tatu, au Simba atatolewa bila kushinda na pengine akafungwa tena kwa dimba la Mkapa, au atatolewa kwa kufunga angalau goli hata moja mbili akatolewa? Nini ambacho unakiamini katika hivyo vitu vitatu?
Mimi naamini Simba inakwenda nusu finali.
Simba
Inakwenda nusu finali, inakwenda. Mimi binafsi.
unaamini anatoboa?
Yani 100% Simba anashinda mchezo. Yani akitokea anapoteza itakuwa tutamlaumu yeye. Yani tutakuja hapa kuzungumza mwalimu na wachezaji wake. Hawana sababu yoyote kwa Al Masry ile ambayo nimeiangalia. Simba atakuwa ana excuse yoyote kwa kikosi walichonacho.
Kama kuna kipindi ambacho wamepata bahati ya kuweza kufika nusu finali ni kipindi hiki. Hasa ukishindwa kuifunga Al Masry ile utakwenda kumfunga nani? Kwa hiyo mimi binafsi kiniambia 90% na kwenye Jejemvika na Salamba nitampa Simba ushindi 100%. Ni mechi ambayo Simba anaweza kupata magoli hata 4. Al Masry hawana timu ya kupambana na Simba, to be honest.
Kuna comeback ambazo Simba isha kuzifanya. Mufulira Wanderers nadhani ndo kumbukumbu kubwa sana inabeba kwamba Simba wana tabia kufanya comeback, lakini kuna Horoya pia walifanya comeback kubwa zaidi. Ndo hicho kitu ambacho kinakupa tumaini na imani kwamba Simba watafanya comeback.
Mimi sizungumzii historia. Nazungumzia yani the real practice ya ubora wa timu kwa sasa. Yani ubora wa Simba ni zaidi ya ubora wa Al Masry hata kama wapo kwa ligi ya Egypt.
Kwa hiyo unaweza kusema kama Al Masry pia walibahatisha ule mchezo kumfunga.
Yaani ndio nikasemaje, ni makosa ya klabu ya ndio nikwambia, ni uzembe wa wachezaji, level quality yao wenyewe waliamua na mwalimu wao na mbinu zao. Sio mechi ambayo Simba ilideserve kufungwa ile mechi, hapana. Ndio nikwambia toka mwanzo. Ni mechi ambayo Simba walifungwa kwa uzembe, lakini Simba ana quality bora kuliko Al Masry ya kupata matokeo. Hata kama Simba angefunga magoli 3 kwenye ile mchezo, bado nilikuwa Simba anaipa credit ya kuweza kushinda katika mchezo unaofuata.
Kwa kumalizia, kuna kitu ambacho kinatukosi sana hata kwenye level ya timu ya taifa. Unakuta jambo ambalo ni la manufaa kwa taifa, wachezaji wako uwanjani hawezi kulitumia kama ambavyo Waarabu wanavitumia. Hata kama wamemkuatua bahati mbaya, Mwarabu anaweza akajibiringisha mara 10 akaomba penalty na baadaye wakaenda kumforce refa akaangalia ile swala. Tumeona limetokea kwa Ateba. Ateba ameangusha kwenye box na kweli marudio yanaonyesha ilikuwa ni penalty, lakini hakuna hata captain wa Simba, hata mchezaji ambaye alienda kumharasi angalau hata ule VAR kwamba angalieni huko. Hii tunaweka kwenye level gani hasa kwa level ya Simba?
Hiyo haiji from nowhere. Wale vitu vile wanakuwa wanaandaliwa. Yaani sio kitu ambacho kinakaa mtu atakatwa tena atafikiria. Vitu vinaanza kujengwa kuanzia kwenye dressing room, kwenye training session, wale wanatengenezwa. Ni watu ambao wanatafuta matokeo kwa namna yoyote. Ndio ukiwaangalia wana tekniki nyingi sana. Sio wanakuwa nazo, wanatengenezwa nazo. Kuna wakati unaweza kaamua watu kulalamika, wakaamua kuleta chaos, mtu anaguswa wanakuja watano, wanawachanganya. Yaani ni vitu ambavyo vina watu wanafundishwa na vinasaidia. Wakati fulani vinakuwa vinawasaidia. Vurugu vurugu. Unaweza kuta wakati ukiangalia kama mwamuzi hayuko makini, mechi ya dakika 90 unaweza kukuta mechi ya dakika 70. Dakika 20 zote umezipoteza katika mazingira ambayo necessary tu. Kwenda kwa mwamuzi, umefanya harassment, umetoka huku mtu kajiangusha chini, umeshika mashati, muda unaenda tu. Na ukiangalia na waamuzi wetu hao wa Kiafrika, wakati mwingine wakiona zile rangi za wenzetu wale nyeupe, wanawachukulia kama very special, unaona? Yaani unakuta kwamba tunabaki tuna changamoto nyingi. Yaani hata mechi ya juzi Simba anafungwa ndio ni kutokana na changamoto nyingi ambazo tunakutana nazo timu za kutoka ukanda huu mwingine. Alafu mbaya zaidi unakuta waamuzi wenyewe na wenyewe ni wenzetu, kwa maana ya tunafanana nao, lakini sio yani sio ni nini yani.
Tunashinda kutubeba.
Of course inaumiza, sio kitu kizuri. Ukiangalia Simba walionyimwa penalty. Kwa hiyo nafikiri mazingira ambayo wenzetu wameshatengenezewa, kwanza ushindani. Yaani Mwarabu hapendi kufungwa. Ni washindani kweli. Kwa hiyo atatumia kila alichonacho. Ukimfunga ujue ameshindwa. Ndio maana ukuta kule kwao kufungwa ni ngumu sana. Si kwa ubora, tunaweza kaa hata sio bora, lakini watu ambao hawaamini katika hizi nchi nyingine wanahisi kwamba kama wao wametangulia zaidi kuliko sisi na wana deserve. Yani wao kutufunga ni kama ni haki, yani kwamba wanatakiwa watufunge. Yani sio ombi, sio mpira, wanatakiwa watufunge. Kwa hiyo kitu mtu anaingia nacho akishakuona tu anajua lazima nikufunge. Kwa hiyo wanatumia tekniki nyingi nyingi nyingi. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba wametengenezwa hivyo kuwa watu wa ushindani, watu wa ubishani, watu wa kupenda kushinda. Ndio maana malalamiko yao wakati mwingine yanakwenda kuzua chaos na kulazimisha. Lakini sisi hatujatengenezwa kwenye mazingira. Na sio Simba tu, hata mechi ile Yanga na Mamelodi tunakumbuka ile penalty ile goli imeingia, angalia malalamiko ya Yanga.
Aziz Ki alijitahidi kuonyesha kwamba ni goli, lakini Nondo Mwamnyeto akawa anashangaa
Lakini wapi ukiangalia wengine yani mwamuzi fanya tu hivi, watu wa nyuma wametulia, imeisha. Yani kama tuko hivi, yani tuna hiyo kitu tuna nafikiri siku tuje kuizungumzia, tuna kitu cha kufanya hasa kwenye kushinikiza maamuzi haya VAR kuanzia huko chini.
kuanzia huku chini kabisa.
Yani watu wajengwe ushindani, yani watu wajengwe kupambana. Yani mtu aone kwamba kufungwa ni kitu ambacho hakikubaliki. Yani ufungwe hauna option. Tumia kila ulichonacho, tekniki zako zote kupata matokeo ya mpira wa miguu ili timu yako iweze kushinda.
Bwana, mimi nikushukuru sana na bwana, tulikuwa tunazungumza na Dominic Salamba, tumeweza kuzungumza mambo mengi sana. Kubwa zaidi ni kwamba yeye anaipa nafasi Simba ya kwenda hatua ya nusu fainali. Ni kubwa sana, mimi nasema sana tena sana. Nimekumbusha na naendelea kukukumbusha, inapotukia tukio lolote lile ambalo linawahusu wazazi wako, baba yako, mama yako au walezi wako, likawa la utani wa kuwadharaulisha au kuwaonyesha kama kuwatweza, huo utakuwa ni upumbavu wa kiwango cha lami kabisa, kama utacheka na utaona kama ni kitu cha kawaida. Mimi naitwa Lugano Israel, nikwambie tu karibu wakati mwingine kupitia Like Media. Subscribe na comment kupitia channel hii, miongoni mwa watu ambao wanazidi kupata vitu vya maana kabisa. Nikushukuru sana.